Wewe ndio utakuwa na maneno mengi kwa sababu wewe ndio msemaji mkuu. Lakini nitambue uwepo wa viongozi wote wa serikali tulioshiriki nao hapa, lakini pia wako viongozi wakubwa wa chama kwa itifaki wakiongozwa na wewe katibu wa chama. Wapo viongozi wa vitongoji, mnamuona mwenyekiti wetu wa Magwe, lakini wako wenye viti wa mitaa amesalimia kwa niaba mzee wetu Abubakar. Wapo viongozi wa Chadema pia tunawaona, wapo mabalozi, ila kwa jumla wao wapo wananchi wa kata Mandewa na kata jirani. Mheshimiwa mgeni rasmi, mashindano haya yamehudhuriwa pia na viongozi wa kata, viongozi wenzangu kwa maana waheshimiwa madiwani. Mwanzo wakati tunaanza wamesalimia, tumeshiriki nao hapa, lakini pia kama tunavyoona mezani wapo viongozi wa usalama. Kabla sijafika mwisho, niombe nimkaribishe Inspekta Hemba ambaye pia ni polisi kata wetu ili aweze kusalimia, lakini pia aweze kumkaribisha mgeni maalum. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunaye mgeni maalumu mahususi kwa ajili
Oye, Mandewa safi, michezo safi. Mimi kwa leo sina maneno mengi, maana hapa anapokuwa na mkubwa wako hutakiwi kuongea sana. Tumie fursa hii kumkaribisha mpendwa wangu upande wa ushirikishaji wa jamii wilaya.
Inspekta Hemba, asante mkakuu, asante wageni wote mlioko hapa katika kushiriki kwenye mchezo huu wa bao. Mandewa hoye! Mandewa safi! Mchezo wa bao vipi? Mchezo wa bao vipi? Wazee safi! Wazee safi! Wazee ndio wenyewe. Ukiona mtu anamkataa msaidizi wa kata hii ya Mandewa, najua amekuwa akionyesha ushirikiano sana kwenye kata hii. Na leo akasema, afande, unaonaje tukashiriki kwenye hii zoezi? Mimi nimeona kama hivi, sio kama hivi, hii kidogo nzuri. Michezo safi. Kwa majina yangu naitwa mrakibu msaidizi wa polisi, ni afisa mshirikishwaji wa jamii wa wilaya, manispaa mpaka halmashauri. Lakini kwa nini nimesimama hapa? Kwanza nina furaha kumwona mwanamke pekee. Hebu simama mama. Jamani, pige picha basi na mama. Ni nini? Njoo mami. Kupendeleana kupo. Hebu piga picha hapo ese, alafu unanirushia.
Bado subiri, bado afande. Nilikuwa nimetoka.
Tunaweza kusema kwamba kweli sisi ndio wenyewe. Sisi ndio? Sisi si Mwasiti safi! Mwasiti safi! Jeshi la Polisi Tanzania lina mradi wa michezo na vijana. Lakini pia sio vijana, hata wazee. Pamoja na kwamba hapa wapo wazee, lakini hata vijana wapo. Mnacho kitu? Kukaa hapo unaweza kumfundisha mwanangu kuzi ya watoto wetu. Nyie mtusaidie kuwalea watoto wetu katika misingi inayofaa. Nikisema awi unasema. Lakini inaonekana kuna mahali tunakosea. Hivi hii mitandao imetukuta au ilitukuta? Imetukuta, sio? Mzee Njoka ameniambia kwamba mitandao ilitukuta. Ni ukweli usiopingika na ni maendeleo, si ndio? Wako pale. Hebu jichunguze. Chukua dakika moja, piga jicho kule nyumbani kwako. Chukua dakika moja, rudisha akili yako nyumbani kwako. Tayari. Kuna mtoto wako anabaka, kuna mtoto wako anavuta bangi, kuna mtoto wako anauza madawa ya kulevya. Sasa mimi nakuachia kazi. Wazungu wanasema task. Nakuachia nini? Kagua familia yako, onya. Mimi niko hapa ni mshirikishaji wa jamii wa wilaya. Anavuta bangi, anafanya.
Unamharibu mtoto. Matokeo yake tunatengeneza kizazi ambacho uongo uongo. Kuna mtoto hapa. Tulia we mtoto. Tunaelewana jamani? Tunaeleweka? Kwa hiyo tuliangalie hilo. Mwishoni tutabaki sisi tu. Nini? Tutawapata wapi? Makatibu wa CCM tutawapata wapi kama tunashindwa kukilea hiki kizazi cha sasa hivi? Tunasema tumuache tu. Na hilo mimi limekuwa ni kero. Pita hapo mjini hapo, watoto wanaitwa wa mtaani. Hivi mtaa ulishazaa mtoto? Jamani, mtoto kwenye mtaa, mtaa una mtoto ulishazaa? Wazazi, tunasikilizana? Mbona si ni wazee, hamnijibu? Kuna katibu hapa alilelewa, si ndio? Hata mimi niliyesimama hapa nililelewa pia. Na wewe ni baba, na wewe ni mlezi. Ni baba, ni mama, ni shangazi, ni mjomba. Yaani mtoto alelewe na watu wote, na sio kuacha, mwache tu. Hilo nalo sio zuri, haipendezi. Lakini niseme kwa kumalizia kwamba wewe mzazi, wewe mlezi uliyehusika kumleta mtoto kwenye ulimwengu huu, iko siku utatoa hesabu. Utatuna makuzi yanaanzia ndani ya familia. Kwa hiyo leo wewe mzazi uliyefika hapa, mlezi, badilika. Kwako kijana uko hapa, acha banki, acha kutumia madawa ya kulevya, acha vitendo vya kubaka na kulawiti, acha mambo ya hovyo hovyo. Kuwa kijana safi, jishirikishe kwenye vikundi tuweze kusaidiana. Lakini la mwisho kabisa,
Tayari kuhesabiwa, na ninajua tukihesabiwa maendeleo yatakuja kwa kasi. Baada ya kusema hayo, leo utatufungia mashindano ya bao. Wanufaika wakubwa wa mashindano haya ni wazee. Ijapokuwa kina Mwasiti na wengine wameshiriki, lakini tumelenga zaidi kwa wazee. Ninajua wazee wamekubaliana na serikali yao, na ndio maana leo naona wako hapo wametulia, wanatusikiliza. Ninaamini yaliyosemwa pia na inspekta ambaye pia ni mkuu wetu wa kitengo cha ushirikishwaji wa jamii, watayachukua na kwenda kuyafanyia kazi. Ndugu zangu wazee, tunawategemea sana. Sisi viongozi tuko wachache, nyinyi mko wengi. Mkitupa ushirikiano, tutafanikiwa katika nafasi zetu tunazoongoza. Niombe muwakatae wale wachache wanayekuja na kubeza maendeleo yanayoletwa na viongozi waliochaguliwa. Asilimia kubwa, Mheshimiwa mgeni rasmi, viongozi wako wanatokana na Chama cha Mapinduzi katika kata ya Mandewa. Hatuna kiongozi yeyote anayetoka upinzani. Wapo wanayebeza, lakini niwahakikishie Chama cha Mapinduzi hakijawahi kuchagua kiongozi dhaifu. CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Mheshimiwa, kuelekea kufunga mashindano haya, tunategemea mwezi wa 12 kama ilivyo ada, kama ilivyo desturi ya kata ya Mandewa, tutaendelea na burudani hizi. Vijana mpo? Vijana mpo? Tutaendelea na swala la michezo la mchezo wa mpira wa miguu kama ilivyokuwa mwaka jana. Tutaendelea hivyo hivyo. Cha msingi tuendelee kuombeana ili tuweze kufanikiwa. Pia Mheshimiwa mgeni rasmi, kuelekea kukukaribisha, tumeshiriki na viongozi wengi, lakini viongozi wetu wa UWT hawajasalimia. Kwa ruhusa yako nikuombe ili waweze kusalimia. Karibu katibu wa UWT.
Hoye! Washindi hoye! Mimi kwa majina yangu naitwa Napeto Maganga, katibu wa UWT kata ya Mandewa. Mwanamke hoye! Mwasiti hoye! Asante. Michezo safi! Mwasiti hoye! Mwasiti safi! Mheshimiwa mgeni rasmi, Mwasiti ni mdogo wangu. Mwasiti, unalitambua hilo? Michezo safi! Kwa jina Mwajara Msele Msalehe, mwenyekiti wa UWT kata ya Mandewa. Karibuni sana.
Kuombe Na niombe pia meza kuu tunyanyuke, lakini pia wakati mheshimiwa mgeni rasmi ananyanyuka, si vibaya wale wote walioketi wakanyanyuka. Kwanza tuna sifa nyingi kunyanyuka. La kwanza ambaye imeweza kutoa kata tano, Mandewa oye! Kata ngapi? Kwa hiyo mheshimiwa mgeni rasmi unapoondoka ujue hapa uko kwenye jimbo, na mimi ni mheshimiwa diwani wa jimbo, sio wa kata. Karibu sana mheshimiwa mgeni rasmi. DJ mlete mheshimiwa mgeni rasmi.